Now, welcome to the broadcast. To begin on a somber note, and 6 people have died this morning in a fatal accident involving Chania Executive Bus and a lorry at Manyatta along the Mombasa-Nairobi highway. According to survivors, the lorry driver was overtaking before the head-on collision, killing 6 people on the spot, including a child. According to Dr. Saleh Hamisi of Moi County Referral Hospital, they received 11 survivors and 6 bodies. The injured are currently receiving treatment at the hospital. All drivers have been cautioned to be careful while driving on the road to reduce the increasing road traffic incidents.
Ile nilisikia tu impact kubwa, mtu akanigonga kwa kifua na mimi nikawa nimetoka kiti nikaanguka. Kwa hiyo impact. Kutokea hapo nikastukia kumbe ni kama tumepata ajali. Nikawa kuna huyo alinigonga amekufa, amenikalia hapa kwa muda wa masaa mengi.
Yule mwenzangu nilikuwa naye nikamuuliza, umeumia? Akaniambia hajaumia. Huyu yuko hapa, nikamuuliza, nikamuita kwa sababu nilikuwa simuoni pahali yuko. Nikamuita, akaniambia njoo uniokoe, nimelaliwa na maiti. Anasikia kama nimeumia. Nikamwambia ngoja naja, lakini hapo ulipo siwezi fika. Nikang'ang'ana, nikakimbia mbele, nikaenda nikatoa dereva. Mtu wa kwanza kutoa ni conductor, nikatoa conductor. Dereva nikaenda ning'ang'ana naye steering alikuwa amelemea hapo, nikang'ang'ana naye akanishinda, nikamwacha, nikamwambia tungoje watu wakuje. Kutoka hapo nikarudi tena kwa gari, nikaanza kutoa walio hai, nikatoa walio hai wawili, wengine wakanishinda. Sasa nikamwambia wacheni tungoje watu wakuje ndio mtoke.
We got 11 casualties in the hospital today. 2 were females, 9 were male. And from those casualties, 3 are being admitted, one of which needs ICU care. In terms of deaths, we have 6 fatalities, 3 women, 3 male, and 1 juvenile male. Currently, we are handling the 3 cases here. We're planning to refer the ICU case to Mombasa shortly.